Hivi unajisikiaje ukiwa na company fulani hivi, yani wewe na washikaji zako alafu wote mmefanikiwa, yani kama mmeenda zenu sehemu ya bata ama sehemu ya kupoa, mnakuta kila mmoja wenu amepaki mdinga mkali, alafu mna uhakika mkitoka hapo mnaenda kupoa kwenye nyumba zenu, labda mna wake zenu na vitu kama hivyo hapo. Hiyo inakaaje kwa upande wako? Na wewe vipi, rafiki zako na wewe maisha yenu yanaendana ama yanakuwa yanapishana kwa kiasi kikubwa? Sasa hii ni comment kutokea kwa mchekeshaji mkubwa sana ambaye by the way anafahamika, lakini pia ni mtu ambaye anafurahisha sana. Huyo hapa sio mwingine ni Kevin Hart kutokea nchini Marekani. Yeye ameweka kama swali hivi kwa wadau, na mimi nimesema ngoja nikuletee kwenye page yetu ya Bongo Plus TV, wewe pia utoe ushauri wako. Unahisi hii imekaaje? Anasema kwamba ukitoboa alafu, yani inaboa sana ukiwa umetoboa alafu rafiki zako hawana maisha mazuri. Hii inakuwa inarudisha nyuma sana, kwa sababu wewe unajiona upo successful, yani una mafanikio makubwa, alafu watu waliokuzunguka wanakuwa wanalia shida sana. Kwa hiyo hata ile huwezi muita mshikaji mkasema labda muongee vitu vya furaha ama uende sehemu na mshikaji wako mkaenjoy, kwa sababu hata ukienda naye yeye atabaki kukulilia shida tu, anakuwa tena hana ile mood kama uliyokuwa nayo ya kuenjoy, kwa sababu wewe umeshafanikiwa, alafu yeye anakuwa hana maisha hayo. Kwa hiyo mtakuwa mna enjoy, lakini kwa upande mwingine nakwambia mwanangu, unajua nadaiwa kodi, unajua vitu inakuwa inaboa kwenye starehe. Ndio kitu ambacho anakizungumzia Kevin Hart. Anasema kwamba inaboa sana ukiwa una pesa kuwazidi marafiki zako. Hiyo inakuwa inanyima furaha, inakosesha furaha. Yani by the way, sisi tunaomba mafanikio, lakini pia usisahau kuwaombea watu wako wa karibu, washikaji zako, familia yako pia waweze kupata mafanikio, kwa sababu unajua cycle ambayo imekuzunguka ikifanikiwa, wewe pia shida zinakuwa zinapungua sana, lakini pia lawama zinapungua, kwa sababu wewe leo ukiwa una mafanikio kwenye familia yako, kumbuka kwamba kila mmoja atakuangalia wewe kwamba oya, mjomba ametusua. Kwa hiyo kila mwenye shida yake anakuja kwako, anakuja kumalizia shida zake kwako. Kwa hiyo hiyo inakuwa mafanikio ni yako, lakini hauna furaha nayo, kwa sababu kila mmoja anakutegemea wewe. Na ukisema wewe na roho ya mbuzi, ukiupiga wamee, kila mmoja anakuchukia pia. Kwa hiyo inakuwa inaleta tunasema mchanganuo mbaya wa mafanikio. Kwa hiyo ukiomba kuwa na mafanikio, usisahau kuwaombea watu wako wa karibu pia waweze kufanikiwa. Ndio kitu ambacho naweza nikasema Kevin Hart anakimaanisha hapa. Niambie wewe kwenye cycle yako umefanikiwa, na je hujafanikiwa? Unaomba pia ufanikiwe na washikaji zako au unajiombea mwenyewe? Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for watching, thank you for subscribing. Peace.